Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamepanga kuimarisha kikosi chao kuelekea katika ligi ya mabingwa baada ya kuwa wameshasajili kiungo wakati na sasa wakiwa wamesema wanataka wachezaji watatu, kwa maana ya kwamba wanataka beki, wanataka kiungo na wanataka striker. Mpaka sasa kiungo tayari yupo Tadeo Lwanga, lakini pia wanataka beki wakati ambaye atakuja kusaidiana kina Pascal Wawa, Erasto Nyoni, Ibrahim Ame, Joshua Onyango ambaye pia atahusika katika michezo kadhaa ya kimataifa. Mpaka sasa kwa upande wa striker anapigiwa upatu ni Junior Lokosa kutoka huko nchini Nigeria, ambapo jana Barbra wakati akizungumza kuhusiana na hali ya wachezaji huko Zimbabwe aliweza kugusia hilo na kusema kwamba walikuwa Nigeria kuzungumza na mchezaji mmoja ambaye wanatarajia kumsajili katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Na tayari za chini chini zimevuja kuwa Junior Lokosa ambaye aliwahi kukipiga kunako klabu ya Esperance de Tunis ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa huenda akasajiliwa na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbuke mpaka sasa kuna mastriker watatu ambao wana uhakika kuanza kwenye first 11 kwa maana ya John Bocco, Meddie Kagere, lakini pia yupo Chris Mugalu. Kwa hiyo endapo ataongezeka huyo, ni wazi kuwa kutakuwa na mastriker wanne. Lakini pia taarifa tulizozipata ni kwamba Tadeo Lwanga kibali chake kimewasili na huenda kesho kama kocha ataridhishwa na kiwango chake anaweza kumtumia katika mchezo huo wa CAF Champions League ambao wanatarajiwa kucheza dhidi ya FC Platinum. Ikumbukwe katika michezo yao ya awali Simba waliweza kuwatoa Plateau United kutoka nchini Nigeria, wakati huo FC Platinum wakiwatoa Costa do Sol kutoka nchini Msumbiji. Kwa namna ambavyo Barbra aliweza kuzungumzia kikosi cha Simba mpaka sasa wanaendelea vizuri wakiwa wamejipanga kweli kweli kuhakikisha wanaibuka na ushindi katika mechi hiyo ya klabu bingwa Afrika, na endapo watafanikiwa kuwatoa FC Platinum ni moja kwa moja watatinga kwenye hatua ya makundi na kusubiri ni nani ambaye wataweza kupangiwa. Ikumbuke katika msimu uliopita waliweza kutolewa awali kabisa na UD Songo baada ya game ya kwanza kule Msumbiji kutoa suluhu ya bila kufungana, na walivyokuja Dar es Salaam wakaweza kutoa suluhu ya kufungana bao 1-1 na Simba kuondoshwa katika mchezo wa CAF Champions League. Hivyo hawataki kufanya makosa ambayo yalijitokeza katika msimu uliopita, hivyo wanataka kuendeleza pale walipoishia katika msimu wa mwaka juzi ambapo waliishia katika hatua ya robo finali baada ya kukumbana na vigogo kama Al Ahly, JS Saoura, AS Vita, lakini pia waliweza kuwa nafasi ya pili katika kikosi hicho au katika kundi hilo na kuweza kufika mpaka hatua ya robo finali ambapo walitolewa na TP Mazembe Englebert kutoka DRC Congo. Kwa hiyo Simba wanataka kuongeza idadi ya wachezaji kwa ajili ya kuja kupambana. Kama unavyojua kimataifa si lele mama kama ambavyo imekuwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, kwa namna ambavyo timu zinajipanga ni wazi kuwa vilabu vya kule ambavyo vinashiriki mara kwa mara kama Al Ahly, kuna Esperance de Tunis, Wydad Casablanca ni miongoni mwa vikosi ambavyo tayari vimekwisha jiimarisha. Hivyo Simba nao wanataka kuingia kwenye record kwa kutafuta wachezaji ambao wana uhakika kwamba wanaweza wakawasaidia katika michezo mbalimbali ya kimataifa. Na kwenye ligi mpaka sasa wanashika nafasi ya pili wakiwa nyuma ya vinara wanaoongoza ligi hiyo Dar es Salaam Young Africa. Ni hayo ambayo tumefanikiwa kukuletea, lakini pia tutakapokuwa tumepata taarifa zingine moja kwa moja tutakuja kukujuza hapa hapa kupitia Sports Time ya Kismaty TV. Kumbuka ninayekuletea habari hizi mimi ni Maestro ni Steven Lamek, winga mwenye madhara makubwa, mzee wa kumwaga maji, mzee wa kumwaga mikrosi, kizuba beki kajifunga. Kwa sasa niseme sina la ziada mpaka hapo tutakapokutana kwa ajili ya kupata taarifa zingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.